Wa kanisa wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la PEFA nchini Kenya, John Okinda, wanapinga mpango wa serikali wa kutoza kodi makanisa. Akizungumza baada ya mkutano wa kanisa katika mji wa Rongo katika kaunti ya Migori, alisema kuwa ingawa hawapingi ushuru kwa ujumla, kutoza ushuru sadaka za kanisa na hazikubaliki. Hata hivyo, alisisitiza kuwa sadaka na zaka zinatolewa wakati wa huduma hazipaswi kutozwa ushuru. Aidha, Askofu Okinda alifafanua kuwa PEFA haipingi ushuru kwa biashara zinazoendeshwa na kanisa kama vile vyuo vikuu au miradi mingine.
Our position as PEFA Church, we must be objective. And that is to say, where the church is doing business, registered business, they will have to pay taxes. But you cannot tax an offering and a tithe that is given in a church on a Sunday or a weekday. That one we are saying no. You don't tax the offering and the tithe. But where the church as a registered business in the name of that church and all licenses are paid for and the profit is made, then those profits, we encourage PEFA Church to pay taxes.
Kanisa pia yana nafasi ya kufanya biashara mbalimbali kama kufungua mashule, ya mahospitali, kufanya biashara zingine, na hiyo kama kanisa hatuna shida na kutoa ushuru kwa ajili ya biashara zile kanisa inafanya, lakini kufanya ama kutoa ushuru kwa sadaka na mafungu ya kumi, hiyo tunakataa.
Tukitoka huko.